Ya, hii ni nyingine ambayo inamhusu Puff Daddy baada ya wachunguzi kwenda katika nyumba ya P Diddy siku kadhaa na kwenda katika nyumba ya P Diddy kufanya uchunguzi na kukuta chupa za mafuta ya watoto 1000. So unaambiwa kampuni inayomiliki maduka ya Costco imekanusha vikali madai ya kumuuzia kwa wingi mwanamuziki Sean Diddy Combs mafuta vilainishi toka kwenye maduka yake kufuatia tuhuma zinazohusiana na mashtaka yake kwa sasa. So unaambiwa kukanushwa kwa taarifa hiyo kunafuatia hapo jana mwanasheria wa rapa huyo P Diddy kutaja kuwa kiasi kikubwa cha mafuta yaliyopatikana nyumbani kwa rapa P Diddy ni matokeo ya kununua bidhaa hiyo kwenye maduka kama Costco ambayo lipo karibu na nyumbani kwa P Diddy, ambapo kwenye taarifa ya kukanusha Costco walisema hawakumuuzia mafuta yoyote P Diddy na sio bidhaa ambazo wanauza kwenye maeneo yao yote ya Marekani. So kwa hapo utaweza kugundua P Diddy pamoja na kuwa na mkwanja mrefu, baadhi ya watu, washikaji, marafiki, kwa tuhuma ambazo zimekuwa zinaendelea kumtokea, so unaona kama washikaji wamemkataa. So unaambiwa pamoja na P Diddy kuuza nyumba zake za kifahari, lakini hakuna hata mshikaji wake ambaye alijitokeza kuweza kumtolea mzamana. Ndo kama hivyo tena unaona maduka ambayo yapo jirani na yeye kabisa, lakini wamekanusha kana kwamba hawakumuuzia mafuta P Diddy. So hivyo wakati wa shida unakuwa peke yako, ila wakati wa raha unakuwa na washikaji zako. Ya, nafikiri hapo kuna cha kujifunza. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.